Mimi naitwa Gervas Karasha, natokea mkoa wa Geita.
Karibu tushirikishe kitu ambacho Mungu amefanya juu ya maisha yako.
Mambo makubwa aliyonifanyia Mwenyezi Mungu ni juu ya uponyaji. Nilikuwa na ugonjwa wa ajabu ambao ulishindwa kuonekana katika vipimo tokea Geita mpaka nikaamua kuja hapa kwa ajili ya maombezi. Ya hiyo changamoto ilikuwa na changamoto ya uvimbe katika mguu wangu wa kushoto. Ina maana ukipima kwa futi ilikuwa ni kama size ya 40. Ina maana nilikuwa siwezi kutembea, nilikuwa na mguu kama size hii. Lakini kwenye vipimo wakashindwa kuelewa baada ya kufanya analysis kwamba ana ugonjwa gani. Pima vipimo vyote, basi nikaamua kuja mahali hapa kwa mtumishi wa Mungu, na yeye ndiye aliweza kuniambia tatizo kwamba hili haliwezi kuonekana, lakini nikienda hospitali nitafanyiwa upasuaji na nitapona kwa haraka.
Lakini usimwamini kila mtu mbele yako.
Asante. Ndiyo nabii. Asante.
Sawa?
Asante baba.
Ninakuombea, Mungu ananiambia utoke salama.
Amina nabii.
Utatoka salama, lakini ogopa wanaoitwa wanadamu.
Na nimetoka Geita kwa ajili ya kuja hapa.
Kwa ajili ya hili Mungu anakuhurumia leo.
Ya. Amina.
Lakini kuwa mwangalifu na anaitwa mwanadamu.
Amina nabii.
Sawa? Utatoka salama, lakini tulia na mwanamke Mungu aliyekupa.
Asante nabii. Ninaye hapa mke wangu kuja naye.
Ha?
Nisaidie.
Tulia naye huyu. Hili ni tego lilikuwa juu yako.
Amina.
Go! Jesus name. Out! The mighty name of Jesus. Out! Jesus name. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Out! In Jesus name. Amen. Simama juu. Sasa nenda kwa amani.
Amina.
Usiwe na wasiwasi.
Sina wasiwasi.
Utatoa hayo maji, kila kitu kiko sawa.
Amina, asante nabii.
Sawa. Ndani ya wiki moja kila kitu kitafunga.
Amina nabii. Amina nabii.
Usitende dhambi tena.
Amina. Ilibidi nisimame kazi kwa sababu nisingeweza kufanya kazi katika hali ile. Kwa hiyo ni kazi iliisha, nilionekana kwamba mimi ni dhaifu. Lakini hivyo baada ya kufanyia operation nirudi hapa, ilikuwa ni nyama yenye uzito wa kilo 11 pamoja na maji lita 2.
Maji lita 2.
Ina maana huu mguu wote ulichana kuanzia sehemu hii mpaka huku na kurudi. Lakini baba aliniambia kwamba utafanyia operation lakini utapona mapema. Na kweli nilifanyia operation ndani ya siku 8 nilikuwa hapa. Baada ya kutoka mahali hapa nilipokea kibali ambacho sijawahi kuona katika maisha yangu, ikiwa pamoja na kupata kazi. Yaani baada ya kutoka Geita nikapata kazi Dar es Salaam katika usaili wa watu 62 walikuwa wanahitaji mtu mmoja ambaye nilipatikana ni mimi. Unaona? Kwa hiyo hicho ndicho kibali ambacho nilipokea na afya. Nilikuwa mzee kipindi hicho, nilipokuja hapa nilikuwa nimezeeka. Nafikiri walioniona waliniona. Sura yangu haikuwa hii. Na hapa nilipo nimeshaanza kazi na mkataba huu hapa. Mkataba nao hapa. Fanya kazi wala hakuna changamoto yoyote. Na nilipotoka hapa sikusikia maumivu, yani nishangaa. Sikuwa na maumivu baada ya kumaliza ile dawa na sijai kuumwa. Sema labda ana changamoto ya misuli na nini, hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa sasa niko Dar es Salaam, niko Kisarawe ndio nakofanya kazi, naishi Pugu kwa sasa hivi. Nina kama wiki 2 ila nafanya kazi Tanga na Dodoma. Nakuwa natoka hapa nafanya kazi kwa afu narudi hapa. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu wa Chief Prophet Nicolaus Suguye.
Amen.
Nimefanya analysis kwenye wachungaji wengi sana, ana uwezo usio wa kawaida.